Mimi naitwa Profesa Esther William Dungumaro, ni principal wa Chuo Kishiriki cha Elimu Mkwawa hapa Iringa, ambacho ni chuo kishiriki cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo hii hapa chuoni kwetu kwa kushirikiana na wenzetu wakala wa afya na usalama mahala pa kazi, yaani OSHA, tunaendesha mafunzo kwa watumishi wa chuoni hapa ili waweze kutambua masuala ya afya, waweze pia kutambua umuhimu wa kupima afya zao, hasa kuepukana na magonjwa yale yasiyoambukiza mahala pa kazi. Na kwa kufanya hivi, sisi na wenzetu wa OSHA kimsingi tunatekeleza sheria namba 5 ya mwaka 2003. Na mimi kama mkuu wa taasisi hii kwa kweli nimefarijika sana siku ya leo Jumamosi kuona watumishi wenzangu wengi wameitikia wito huu. Kwa hiyo ninafurahi kwamba tunafanya jambo hili ambalo pamoja na kwamba ni takwa la kisheria, lakini vile vile tunasaidiwa kufahamu afya zetu na kuweza kuzilinda. Faida za watumishi kupima na kujua afya zao ni kubwa sana. Inaanzia kwanza na mtu binafsi. Anapojua hali yake ya kiafya na anapata ushauri wa kitaalamu kuliendea tatizo. Kwa mfano, akikutwa na tatizo labda shinikizo la moyo au kisukari, au hata kama bahati mbaya amepata maambukizi, akijua mapema anasaidiwa, anapata huduma muafaka mapema. Lakini faida haiishii tu kwake yeye labda na familia yake, lakini inaenda pia kitaifa, kwa sababu tunafahamu mzigo mkubwa ambao serikali inaubeba wa matibabu. Kwa hiyo tunapojua afya zetu mapema tutapata matibabu mapema, lakini kwa wale ambao bahati nzuri watakuwa hawajaingia kwenye tatizo lolote lile, itasaidia sana kuokoa fedha za serikali ambazo kama asingejua mapema mpaka baadaye tatizo limkute, fedha ingetumika kwa ajili ya kumtibu. Kwa hiyo mimi nipongeze sana serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendeleza utekelezaji wa sheria hii namba 5 ya 2003 ya afya na usalama mahala pa kazi. Ni jambo jema sana. Afya ni mtaji wa mtu binafsi. Kwa hiyo serikali inapoenda hatua zaidi kuhakikisha kwamba sheria inatekelezwa ili kuweza kulinda afya ya watumishi, kwa kweli ni jambo la kupongezwa sana. Ningependa kutoa rai kwa wenzetu wa OSHA waendelee kuzifikia taasisi mbalimbali. Elimu wanayoitoa ni muhimu sana kwa mustakabali mzima wa taifa letu. Tungependa kuwa, juzi Mheshimiwa Rais ametangaza idadi ya watu. Tuko wengi, rasilimali watu nchi inayo, lakini nchi lazima iwe na rasilimali watu yenye afya. Nchi isiwe na rasilimali watu mbovu ambayo badala ya rasilimali watu ile kuwa faida kwa nchi inakuwa ni mzigo, kwa maana ya magonjwa ambayo yangeweza kuzuilika. Kwa mfano sisi hapa tuna mkakati wetu wa kila Jumamosi kukutana uwanjani kwa ajili ya kufanya mazoezi ambayo ni muhimu kujenga afya zetu. Kwa hiyo mimi kwa upande wa OSHA nipende kuwasisitizia wenzetu wa OSHA wajitahidi sana kufikia taasisi mbalimbali na kutoa elimu hii.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Shabani Likonda Ngoma. Mimi ni mganga mkuu katika kituo chetu cha afya cha Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu cha Mkwawa hapa Iringa. Leo tulikuwa na mambo makubwa mawili katika taasisi yetu. Cha kwanza kabisa tulikuwa tunaendesha mafunzo ambayo mafunzo ni mafunzo ya kimkakati ya kutekeleza mkakati wa chuo kuweza kuwaelimisha watumishi juu ya magonjwa yanayohusiana na ukimwi, lakini pia magonjwa yasiyoambukiza. Lakini pia leo tuliweza kupata fursa nyingine ya kuweza kutembelewa na wakala wa usalama na afya mahala pa kazi kwa maana ya OSHA, ambao wao wamekuja kwa jukumu kubwa la kuwapima watumishi, kuwaelimisha au kutoa ushauri juu ya mustakabali wa afya zao sehemu za kazi. Kwa hiyo leo tumeweza kuwa na majukumu haya mawili makubwa na yameweza kufunguliwa na yataweza kuendeshwa hii leo. Na katika utekelezaji wa haya ni utekelezaji wa sheria namba 5 ya mwaka 2003 ya usalama na afya mahala pa kazi, ambayo unatutaka kama watumishi tuweze kujiangalia, kujitathmini na kujipima, kuweza kuchukua hatua za tahadhari mapema pale zinapohitajika kwa ajili ya kulinda nguvu kazi ya umma ambayo ipo inatumika kuweza kuwatumikia wananchi.
Naitwa Josephine William Karabashanga, ni mkaguzi wa afya kutoka OSHA. OSHA ni kifupi cha maneno ambayo Ni Occupational Safety and Work and Health Authority, maana yake ni wakala wa usalama na afya mahali pa kazi. Tuko hapa Mkwawa, chuo kishiriki cha Dar es Salaam, kupima afya za wafanyakazi, ambapo tumeanza jana tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2023. Zoezi hili linaendelea vizuri, tulipokelea vizuri. Response ya wateja wetu ambao ni wafanyakazi wa chuo ni nzuri, na kadri tulivyoona tangu tulivyoanza jana na tunavyoendelea kwa sasa, tunaona tunaweza kufikia lengo ambalo tulikuwa tumetarajia. Tumepokelewa vizuri na uongozi na wanaendelea kutupa ushirikiano. Lakini sisi kama wakaguzi wa afya, lengo letu ni kuhakikisha tunatoa elimu kwa wafanyakazi wa chuo na maeneo mengine, lakini pia kupima afya zao ili kugundua magonjwa kazi na kuwapa elimu juu ya ajali zinazotokana na kazi.